Wasiwasi na serikali ya mkoa, tukaona tumwandikie waziri mwenye dhamana ya wizara kwa kumtaka tufanye kikao naye, kwa baada ya kuona kwamba uongozi wa mkoa taratibu unaotuletea si nzuri, hazina mashiko. Bahati nzuri mkuu wa mkoa akaja kufanya ziara, lakini namna alivyokuja, amekuja katika hali ambayo hapakuwepo na waandishi wa habari. Tukisema hawakuwepo waandishi wa habari maana yetu nini? Tumezoea wakiwepo waandishi wa habari huwa hivi visemea vinakuwa na nembo. Lakini siku ile wakati tunafanya kikao na mkuu wa mkoa hapakuwa na waandishi wa habari. Palikuwa na spika za kawaida, spika ambazo habari zile hazikutakiwa kutoka. Na bahati nzuri baada ya mazungumzo yale, wafanyabiashara walitamka kauli moja ambayo ilitakiwa ishikwe sana, kwamba sifuri nayo ni namba. Wafanyabiashara leo wanaifafanua sifuri naye namba kwa maana ya kwamba ukichukua sifuri ukiiweka kwenye namba moja inakuwa namba ngapi? 10. Kwa nini iwe 10 wakati iliongezwa mbele ni sifuri? Kwa maana kwamba sifuri ni namba. Kwa hiyo lengo letu kubwa, kwanza tuanze na namba sifuri, tuanze katika vikao, tujadiliane, kwa sababu kiuasilia wazee wetu wametuambia soko dogo ni mali yao na sisi tumelisi kutoka kwao. Kwa nini wanasema soko dogo ni mali yao? Kwa maana ya kwamba wao ndio waliodai uhuru wa nchi hii. Nitawataja watu wawili katika watu 9. Nitamtaja mzee Kihate Shamte ambaye alichukua dhamana kubwa ya kumlisha Mwalimu kutoka 1953 wakati Mwalimu anaacha kazi ya kufundisha. Huyu mzee alikuwa anafanya biashara ya samaki ndani ya soko dogo ambalo lilikuwa mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni. Soko dogo ukiliangalia kiumri lina miaka 101 toka mwaka 1920 mpaka 2021. Soko dogo lina miaka 100. Tunamtaja mzee wa pili ambaye alikuwa ni mfanyabiashara ndani ya soko dogo, anaitwa Saidi cha Mwenyewe. Wakati ule serikali ya kikoloni ilikuwa isisajili chama cha TANU kwa sababu wanachama walikuwa pungufu kiasi ambacho chama cha siasa hakiwezi kusajiliwa kwa wanachama hao pungufu. Mzee Saidi cha Mwenyewe akachukua hatua ya kuchukua kadi 1000 za TANU kwenda kuziuza Rufiji. Haya yote inaonyesha uzalendo wa wafanyabiashara wa soko dogo. Tunashangaa leo tunamweleza mtukufu Rais hili jambo kwa serikali ya mkoa imeshashindwa, na ndio maana tukaandika barua tukutane na waziri mwenye dhamana ya hili soko. Lengo letu kuu si kupinga ujenzi, si kukataa ujenzi. Lengo letu kuu ni majadiliano, na majadiliano yetu ya kwanza, soko limeungua, lifanyiwe ukarabati. Baada ya kufanyiwa ukarabati, watu wa soko dogo na soko dogo mzunguko waingie ndani ya soko kubwa, tupishe ujenzi. Na hilo ndio masoko yote yalifanyika hivyo. Hakuna mtu anatolewa sokoni anapelekwa sokoni. Hakuna hata soko moja. Mfano Kisutu ilijengwa, machinga ilikuwepo, mbona hawakupelekwa machinga? Magomeni ilijengwa na machinga ilikuwepo, mbona hawakupelekwa machinga? Buguruni imejengwa, mbona hawakupelekwa machinga? Huwezi kumtoa mtu sokoni ukampeleka sokoni, huna nia ya kumrudisha huyo mtu. Cha kushangaza sana na cha kusikitisha sana, serikali yetu ambayo inaongozwa na mama, mama ni msikivu kwetu, ni msikivu kwa raia wake. Kitendo ambacho tumefanyiwa jana viongozi wetu Si kitendo chenye kuridhisha katika jamii. Haiwezekani katika jambo kubwa la kiwango hichi ukamwalika mtu kwa njia ya simu. Cheo ni sifa. Cheo ni nini? Sifa. Ni sifa. Inaweza kuwepo na kuondoka. Inawezekana kesho tu mkuu wa wilaya akawa si mkuu wa wilaya. Ametuita kwa maneno. Tunasemaje sasa kwa mkuu wa wilaya mpya atakayekuja? Yawezekana mkuu wa mkoa akawa si mkuu wa mkoa tena. Tuna maneno, tunaanzaje mazungumzo na mkuu wa mkoa mpya? Tunaiomba serikali. Tunaiomba serikali. Serikali ya mkoa hatuna imani nayo. Serikali ya mkoa hatuna imani nayo. Hatuna imani nayo kulingana na taratibu ambazo toka wameanza wamekuwa na amri, si majadiliano. Tarehe 19 mwezi wa 10 waliitwa viongozi wetu kwa kupewa amri ya kuondoka siku 10. Ina maana baada ya siku 10 wawe wameondoka katika eneo hili, wawafikishie wafanyabiashara. Kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika soko lolote. Tunaiomba serikali iunde tume, tupite kila soko namna gani utaratibu ulitumika. Si jambo la siri. Kama wao wanataka kutumia nguvu kwa sababu sisi ni wanyonge, na haya ni maelekezo ya mkuu wa mkoa, si maelekezo ya kiongozi wa nchi. Haiwezekani mama ambayo ni mstaarabu, ni muungwana, aje kuwatoa wapigania uhuru wa nchi hii kwa namna wanavyotaka kuwatoa watu. Haiwezekani. Tunaiomba serikali hili jambo kwa sasa iundwe tume ambayo itasimamia ujenzi wa soko la Kariakoo. Tume hiyo ishirikiane na wafanyabiashara kama vile masoko mengine yalivyojengwa. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari, haya tuliyoyasema wafanyabiashara wa Kariakoo yatoeni yalivyo. Bahati mbaya tunakuja hapa asubuhi, aliyekuja ni nani? Aliyekuja kutoa amri pale amekuja mkuu wa kituo cha polisi, anasema yoyote mwenye kupinga uzio kuendelea, mpigeni picha huyo mtu ili tumshughulikie. Sisi ni Watanzania ambao tutakiwi kushughulikia, hatujavunja sheria, lakini tunasema utaratibu haujafatwa. Utaratibu haujafatwa. Utaratibu haujafatwa. Tunaviomba watu wa usalama wa taifa waliangalia vizuri hivi, kwa sababu lengo la usalama wa taifa ni kuangalia serikali na kuangalia wananchi. Kwa hiyo tunaomba iundwe tume ya kushughulikia ujenzi wasiyekuwa hawa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tena mama waziri ameikanusha hii barua kwenye gazeti la Citizen kwamba hajaipokea mpaka leo. Itakuwa maajabu wakati tunaye dispatch, lete dispatch wewe. Iko humo dispatch. Pembeni tu. Huo umo kitabu kidogo. Kama una macho nipe mwenyewe, maana huo ni mkoba huo. Bahati nzuri barua hii pia tumepeleka kwa viongozi wakuu wa dini. Namna sisi tunavyopenda amani, tumewapelekea viongozi wakuu wa dini. Kwa nini tumewapelekea viongozi wakuu wa dini? Tumewapelekea kwa maana kwamba tuwekwe pamoja na serikali tujadiliane nayo. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara na kama watoto na makabwela wa wapigania uhuru wale, tunaiheshimu serikali, lakini pia tunaiambia tunaomba iundwe tume itakayosimamia ujenzi wa soko la Kariakoo.
25 ya mwezi wa 11 tumeipeleka barua Ikulu. Yaani nakala ya barua hii tumeipeleka Ikulu ili mama ajue kadhia hii. Tumempelekea waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI tarehe hiyo hiyo 25 Dodoma. Tumepata gharama ya nauli kupeleka hiyo barua Dodoma. Tumepeleka pia kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya tawala za mikoa. Tumepeleka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, anayo barua ambayo aliikejeli pale, wakati barua sio yake, lakini aliisoma kwa kikejeli, eti mnampelekea barua huyu, jamani, wa Tanzania hawatakiwi kukejeliana, wanatakiwa kuelekezana. Baada ya hapo, waandishi habari, tutaonyesha hii barua tumezigawa wapi na wapi kwa malengo gani. Yote haya kutafuta amani, kutafuta utulivu, kwamba sisi si watu ambao tunahitaji fujo. Ndio maana tukawapelekea viongozi wa kiroho. Tumewapelekea viongozi wa Kikristo kwa sababu ndani ya soko dogo wapo Wakristo. Tumewapelekea viongozi wa Kiislamu kwa sababu ndani ya soko dogo wako Waislamu. Lengo letu kuu, kwa maana hawa viongozi wa kiroho wakae na viongozi wa kiserikali, waambie kwamba hii kadhia wanaotaka kuileta ni kadhia ngumu ambayo haijafanyika katika soko lolote yanayojengwa katika nchi hii. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba haya maneno msiyafinye. Msiyafinye. Naomba kutoa kisa kimoja. Imamu Ali ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ni mji wa kielimu na Imamu Ali ndio mlango wake, lakini alionekana akilia, alionekana akitokwa machozi. Maswahaba wakamuuliza, unalia nini? Akanambia, kinachoniliza ni usiku wangu wa mwanzo nikiwa kaburini. Kwa hiyo tunawaambia viongozi wa serikali waogope usiku wa mwanzo wa kuwa makaburini mwao. Waogope usiku wa mwanzo wa kuwa makaburini kwao. Ndio kinachotisha, ndio kinachoogopesha. Wao wana nguvu, wanaweza kutupola mmoja mmoja, wanaweza kutusingizia kesi, lakini kila nafsi itaonja nini? Kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi itaonja mauti. Tunaomba waandishi wa habari msiafinye haya. Tunasisitiza ujenzi wa soko la Kariakoo. Tunaomba mama aunde tume itakayowashirikisha wafanyabiashara. Hatua ya kwanza tupite kwenye masoko yote, tujue wenzetu walifanyaje ujenzi.
Naitwa Shiruna Maliki, ni katibu wa chama cha ushirika cha wauza pilipili, mboga mboga na viungo. Pia nawakilisha watu wa mzunguko, wafanyabiashara wa mzunguko. Kubwa zaidi ambayo naongea, sisi hatupingi ujenzi wa soko. Tunapenda sana soko lijengwe, lakini tuliomba serikali huko nyuma kabla ya tarehe 23 kwamba watufanyie kama walivyofanyia masoko, soko la Kisutu, Magomeni, Tandale na Buguruni, kwa sababu hawakutoka nje ya masoko yao. Tuliomba hivyo na tukajiongeza tukasema ikishindikana basi ifungwe baadhi ya mitaa hapa hapa Kariakoo, tusitoke nje ya soko letu. Hivyo vitu vilienda hivyo hivyo mpaka juzi tarehe 23 alipokuja mkuu wa mkoa katika mazungumzo, mwisho aliamuru kwamba soko lifungwe, soko kubwa. Soko dogo mkuu wa wilaya tutakaa naye tutajadiliana jinsi gani ya kufanya. Kabla hatujakaa na mkuu wa wilaya leo tunaona uzio unazungushwa. Sasa je, sisi tutakwenda wapi? Kwa sababu hatujatengewa maeneo na tulishasema hatutaki kutoka nje ya soko letu kama wengine, tutendewe haki kama walivyofanyiwa wengine. Alafu pili nilikuwa naongea. Mimi ninaongea hapa ni mwanamke. Na uzuri zaidi Mwenyezi Mungu atujalia rais wetu ni mwanamke. Mwanamke ndani ya nyumba sidhani kama akiona watoto wake wanapata shida akakaa kimya tu. Lazima atatafuta suluhu. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba Mama Samia kokote alipo ahakikishe sisi wafanyabiashara soko dogo tunanyanyasika. Tunamwomba ikiwezekana afike atusikilize, na imani kabisa atatusaidia. Hawezi kututupa kama wanavyotaka kutufanya wao. Nilikuwa naomba waandishi wa habari hizi habari ziende. Nazungumza, ninayezungumza hapa ni mwanamke na rais wetu ni mwanamke. Nani kama mama? Hakuna. Naomba ifike huo ujumbe. Sawa.
Kwa jina naitwa Angelina Agustino, ni mfanya biashara wa matunda na mboga mboga soko la Kariakoo. Hali tunayoiona sasa hivi hapa sisi inatupa wasiwasi, inatupa mashaka Hatuna raha nayo, hatuna amani nayo. Unajua, tunaposema nchi ya Tanzania ina amani, maanake watu wana amani katika mioyo yao. Inapokuwa amani katika mioyo yao inaondoka, ndipo watu wanapokuwa hawaelewi hata serikali yao kazi inayofanya. Sisi tumefanya hapa biashara kwa siku nyingi, lakini nafasi yetu sasa tunaona kama inaondolewa, na inaondolewa bila utaratibu. Tumetamani tuwe na utaratibu unaoeleweka. Tumekuwa tumehangaika hapa toka miaka mingi tukikimbizwa huko na huko, lakini awamu ya tano ilitufikisha mahali watu tukae tufanye biashara, na sisi tulikubaliana na hali hiyo. Nataka kuiambia serikali katika eneo hili limekusanya watu wengi sana wa jinsia tofauti na wa aina tofauti. Kuna mama yatima, wa mama wajane wako kwenye eneo hili. Kuna watoto yatima wako eneo hili. Sidhani kama serikali iliwahi kuunda chama cha mama wajane na watoto yatima. Kama wako mashirika binafsi ambao wamebeba watoto yatima, lakini sijui serikali inachukua nafasi gani. Tunaonaga tu kwamba shirika fulani limeenda kutoa msaada kwenye mahali fulani kwa watoto yatima, lakini kumbe wengine waliokuwa wamepevuka wakaona nafasi za kuzunguka huko na huko hamna, wamejiweka katika eneo hili, uyatima wao wauache, wafanye kazi ili wapate riziki. Hali kadhalika na wamama wajane wako eneo hili, nao wanafanya kazi ya biashara bila kwenda kuombaomba huko na huku. Hilo nalo wakaishukuru serikali za biashara. Hawa watoto hawa tunaosema chuo kikuu, ukumbuke kwamba kwa mujibu wa sheria wameenda katika majeshi, wamepewa kule, wamejifunza namna ya kutumia fimbo. Maana sisemi ni nini, lakini naweza kutoa mfano, mimi ni fimbo, wanajua. Lakini bado fimbo zile wakaona hakuna sababu, wameingia kwenye maeneo hao wanafanya biashara. Labda kama mnataka nyinyi sasa kama serikali kuwarudisha waweze kutumia hizo fimbo, na fimbo zitaanzia kwenu. Sisi wengine hatujui, wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Unapokwambia fimbo, manake kuna fimbo. Hata Musa alikuwa na fimbo, lakini alinyosha bahari ya Shamu ikapasuka, nchi kavu ikapatikana. Sasa hapa inaweza ikapatikana njia nyingine kwa kutumia fimbo hizo hizo. Sasa tulitamani basi serikali, kwa vile hizi shughuli au shughuli za ukarabati wa majengo haya yako mawili, ni kweli jengo hili kubwa wenyewe wameathirika moja kwa moja, walikuwa hawana mjadala, shuti waondoke kwa sababu limeungua. Je, soko dogo wenyewe wana athari gani za kuwafanya waondoke namna hiyo? Kwa ushauri sasa, soko hili kubwa lifanyiwe ukarabati, maana lenyewe halihitaji ujenzi, linakarabatiwa. Wakarabati kama walivyotamka kukarabati, wale wa soko dogo wahamie hapa baada ya ukarabati. Wakishamaliza ukarabati wao, soko dogo wahamie hapa, kisha wahamie kwenye ujenzi, iwe sijui ni ghorofa ngapi, sisi haijalishi, waende huko wakajenge kama walivyokusudia. Halafu wale walioko hapa ambao ni soko dogo waliokaa katika ukarabati warudi kule kwenye maeneo yao ambao watakuwa wamejengewa. Nafikiri kwa mtaji huu au kwa msingi huu, serikali itakuwa imefanya jambo jema na watu watakuwa wametendewa haki. Maana unapomuondoa hajui kwa kwenda, utakuwa hujamtendea haki. Ni sheria unatimiza, lakini sheria ina watu. Watu bila sheria haiendi, na sheria bila kuweka mwongozo, sheria huwa inavunjwa. Inavunjwa pale mtu anapoona kwamba hajapata haki yake. Tulikubaliana na mkuu wa mkoa watafute mkuu wa wilaya ili hawa waweze kuangalia wapi kwa kwenda. Sijui kama mkuu wa wilaya alishakamata kukutana na viongozi wetu ili waweze kumtoa maelekezo wapi kwa kuelekea. Lakini kwa maoni yangu, sisi ni wazazi wa kina mama, wanasema mwanamke, watoto wapumbavu ni mzigo kwa mama zao. Mama zao ni sisi. Wanapokuja watoto wanahangaika, wanalilia kwa kina mama, sisi tunajisikia vibaya. Na ndio hawa kina mama wajane wako hapa, tunajisikia vibaya leo kuanza kuhangaika wakati watoto. Serikali liangalie jambo hilo na lifanye kitu kinachoeleweka ili watu wapate kukaa. Usione ukasikia kuna wazurulaji. Wazurulaji wanaopatikana kwa kutolewa katika maeneo waliokuwa wamekaa wanafanya shughuli zao. Ili kuepuka uzurulaji na kuepuka matendo yasiyokuwa nafaa, basi wafanye utaratibu wa kukaa watu. Hilo ndio naweza kusema kama mama ninayechangia hoja hii katika elimu.